Mzuri tuongeleshane ukweli ya kwamba sorry, ni mzuri tuongeleshane ukweli ya kwamba tumekuwa kwa hii nchi miaka mingi, na baada ya kila uchaguzi chaguzi ambazo zimepita kwa miaka karibu 30, tuliona Raila Odinga alishindwa na Moi, akasema hajashindwa, kuku ikameza tingatinga, akapata kuingia kwa serikali kupitia nyuma. Ikakuja wakati ya Kibaki akaleta mambo ya code ile nusu mkeka, akasukuma Kibaki. Kibaki alikuwa anataka kufanya kazi naye akamfuruga miaka 5. Kibaki ikakuwa ni ngumu kufanya kazi. Mwaka ya mwisho 5 ndio Kibaki alifanya kazi. Ikakuja serikali ya Uhuru Kenyatta. Mwaka ya kwanza serikali ya Jubilee ikafanya kazi vizuri. Mwaka wa pili wakati tuliingia kwa handshake, tukaona economy ya Kenya imeporwa proper, na ikakuwa Raila ameingizwa ndani kwa ndiye partner wa handshake. Saa hii anataka kurudia yule mtindo tu, asukume William Ruto ndio apate nafasi ya kuingia kwa serikali, either tingatinga imezwe na jogoo, either kukuwe na handshake, lakini tunamwambia hiyo haitakuwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuandamana. Utaandamana mchana usiku, na hiyo haitakuwa. La mwisho ni kwa watu wa Lower Eastern Region. Sisi hatukuwa kwa ballot paper. Ile watu walikuwa kwa ballot paper ni William Ruto na Gachagua na wakashinda. Wale watu wengine walikuwa kwa ballot paper ni Raila Odinga na Martha Karua wakashindwa. Watu wa Lower Eastern huko tunajaribu, we are trying to cry more than the bereaved. Sisi hatukushindwa, hatukushinda. Sasa sijui ni haja gani tunaambiwa twende kwa kusaidia maandamano. Naona ndugu yetu Kalonzo pale mbele na hakuwa kwa ballot paper, si mbunge. So tunamwambia Kalonzo na ile watu wamemfuata, please, the Kamba community cannot cry more than the bereaved. Tuachane na hiyo upuzi na tuachie wenye upuzi wasukumana nayo.
Na tutawatwanga.
Asante.
Asanteni.
But maybe just to add on IEBC. On IEBC, and because most of you report for Parliament, I think it is also a fact that the IEBC Act that created the Cherera 4 Commission, that law was authored by Uhuru Kenyatta and Raila Odinga.
Okay, njoo.
They are the ones who appointed the four Cherera 4 commissioners under the same act. What the Kenya Kwanza administration has done is to comply with a court order that removed the four panelists that were being nominated by the Parliamentary Service Commission. Therefore, Raila cannot pretend that there is a new law. It is the same law that Raila Odinga and Uhuru Kenyatta authored. The amendments that we have done under the 13th Parliament were passed in this House and the Senate. If you go to the Hansard, you will notice not a single member of the ODM party or Azimio coalition opposed those amendments because they knew it was in compliance to a court order. Therefore, Raila today cannot be telling people to go to the streets for his members having failed to do what they should have done in Parliament.
One minute for this lady for